Juma lililopita limekuwa la nne mfululizo kushuhudia kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 duniani kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ambalo limeeleza haya katika makao yake makuu mjini Geneva Jumatatu. Idadi ya vifo pia imeongezeka katika wiki iliyopita baada ya kushuhudiwa kushuka katika wiki 10 mfululizo kwa mujibu wa WHO. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwamba wiki iliyopita imekuwa ya nne mfululizo kushuhudiwa kuongezeka kwa idadi ya vifo duniani. Amesema baada ya kupita majuma 10 imeshuhudiwa pia idadi ya vifo ikiongezeka tena. Ameongeza kusema wanaendelea kupata ripoti kutoka katika kanda zote za dunia kuhusu hospitali kufikia viwango vyake vya mwisho. Virusi vya Delta vya corona ambavyo vinaambukizwa kwa kasi viligundulika kwa mara ya kwanza nchini India Oktoba 2020. Kwa sasa ndivyo vinasambaa duniani na vimeshafikia nchi 104. WHO inaonya kuwa Delta inatarajiwa kuwa aina itakayosumbua sana na kusambaa duniani kote.
در جریان هست و به محض دسترسی به آقای دکتر قابل قبول توسط همکارانمون در کمیته رسانه
Iran imethibitisha kuendelea kwa mazungumzo ya makubaliano na Marekani ya kubadilishana wafungwa. Hii ni baada ya mwakilishi maalum wa Washington aliyeko Tehran kusisitiza juu ya kuachiliwa raia wote wa Marekani wanaoshikiliwa.
آقای دکتر ظریف هم از مدت‌ها پیشتر مباحثه همه اسلامی، آموزش‌های یکدیگر رو مطرح کردن و دولت آقای بایدن نیز در روزهای ابتدایی روی کار اومدن این موضوع رو مورد توجه قرار.
Ali Rabiei ambaye ni msemaji wa serikali ya Iran amesema leo kwamba mazungumzo kuhusu shauri hili yanaendelea na kutakuwa na tangazo kama wafungwa wa Iran wataachiliwa, maslahi yao kufuatwa na mazungumzo kutoa mwafaka. Ameongeza kusema kwamba waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohamed Javad Zarif aliwasilisha mpango wa kubadilishana wafungwa wa Marekani na Iran siku nyingi zilizopita, na utawala wa Rais Joe Biden umefikiria kufanikisha hili toka ulipoingia madarakani. Familia za baadhi ya waathirika wa moto uliotokea hospitali nchini Iran wamefanya maziko ya wapendwa wao mjini Najaf Jumanne, wakati idadi ya vifo ikiendelea kupanda na kufikia 66. Wanafamilia waliokuwa na huzuni walionekana wakilia na kusali kabla ya maziko yaliyofanyika katika mji mtakatifu wa Najaf. Kundi la watu waliokuwa na hasira walikusanyika Nasiriyah, ambapo moto ulizuka karibu na sehemu ya kuhifadhia maiti na kutoa lawama kwa serikali ya mji huo kwa kushindwa kuwajibika. Zaidi ya watu wengine 100 wamejeruhiwa Jumatatu kutokana na moto huo wa usiku, ambapo uchunguzi wa awali umeanza kuonyesha ulianzia kwenye waya wa umeme na kusambaa kwenye mitungi ya hewa ya oxygen na baadaye kulipuka, kwa mujibu wa polisi wa mji na mamlaka za usalama. Mwezi Aprili, moto kama huo ulilipuka Baghdad katika hospitali ya COVID-19 ambapo watu 82 walifariki dunia na kujeruhi 100. Na Saudi Arabia imemaliza maandalizi ya kupokea mahujaji mwaka huu katika kipindi ambacho kumewekwa tahadhari kali kuwaweka wageni salama na kutoambukizwa virusi vya korona. Kati ya watu nusu milioni waliotuma maombi ni 60,000 tu ndio waliokubaliwa kwa mwaka huu, amesema Abdel Al-Haiti anayetoka katika kampuni inayoshughulikia hija. Amesema kwamba kipaumbele cha mwaka huu kimekuwa ni kuweka mazingira salama ili kulinda afya za mahujaji. Mahujaji walioruhusiwa lazima wawe wamepata chanjo ya COVID-19, wasiokuwa na magonjwa sugu na wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 65. Mwanamfalme Khalid Al Faisal, gavana wa jimbo la Makka, alitembelea kambi ya mahujaji kukagua maandalizi. Mwaka huu kadi za kielektroniki zitatumika na mahujaji na wafanyakazi na kuwapatia fursa za huduma, kambi, hoteli na usafiri.